Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Leo nataka nitoe mrejesho wa ngoma mbili ambazo zilitoka muda karibu sawa. Nakumbuka Dodo ya Alikiba ilitoka, ilikuwa ni April 8 mwaka 2020, then Wana ya Zuchu, msanii mpya kabisa kutoka Usafini, ikatoka, ilikuwa ni April 9 mwaka 2020. So zilizidiana siku moja tu, siku moja sio kitu, tunaruhusiwa kabisa kuzifanyia comparison. Point ya kunote ni kwamba hapa hatumfananishi Alikiba na Zuchu. Point ya kunoti ni kwamba, naomba nirudie tena kwa msisitizo, hatumfananishi Alikiba na Zuchu. Kumfananisha Alikiba na Zuchu ni kumkosea heshima Alikiba, ila tunaruhusiwa kufananisha ngoma ya Alikiba pamoja na ngoma ya Zuchu. Sijui utakuwa umenielewa hapo. Yani kumfananisha Alikiba na Zuchu ni kumkosea heshima Alikiba. Alikiba ni legend, amefanya mambo mengi sana kwenye kiwanda cha muziki wetu hapa East Africa na Afrika nzima kwa ujumla. Zuchu ndo kwanza anakuja, japo anakuja kwa kasi, lakini ndo kwanza ameanza muziki, so huwezi kumfananisha Alikiba na Zuchu, ila unaweza kuzifananisha ngoma zao ambazo walizitoa muda mmoja. Naizungumzia Wana pamoja na Dodo. Bila shaka nimeeleweka. Kabla sijaanza kuongelea swala hili, kwanza kabisa niwape pole ndugu zangu. As you know, takriban nchi zote duniani right now zinapambana na janga hili la virusi hivi vya corona. So it's better uchukue tahadhari kama Wizara ya Afya katika nchi yako inavyokushauri au ushauri ambao unatolewa na Shirika la Afya Duniani WHO. So it's better uchukue ushauri huo, utakusaidia pamoja na njia nyingine ambazo wewe unazijua zinaweza kukusaidia wewe kujikinga na virusi hivi hatari, virusi vya corona. Kaa ndani kama hauna ulazima wa kutoka nje, alafu ingia YouTube search Middle Simba, hapo hautapaona ndani kama jela, utaenjoy ndani, maisha yako ya karantini yatakuwa matamu na mazuri kabisa. Ebane, nimekuambia before kwamba ngoma ya Dodo kutoka kwa Alikiba ilitangulia kutoka, na leo nimekuja kukupa mrejesho kati ya hizi ngoma mbili, au kizungu wanaita feedback. Nimekuja kuleta feedback tangu ngoma hizi zitoke, ni ngoma gani inafanya vizuri up to now, ni ngoma gani haifanyi vizuri up to now. Kila kitu kitajulikana hapa hapa. Tutaangalia digital platform zote kuanzia YouTube, ukija sijui Boomplay, ukija Audiomack na nyinginezo nyinginezo, ila leo tutaangalia kama tatu, sio zote kumradhi, hizo ni mbwembwe tu. Tutaangalia tatu. Tutaanza na YouTube, ngoma gani imefanya vizuri mpaka muda huu unavyokupa taarifa hii. Tutakuja Audiomack, tutakuja pia Boomplay, ngoma gani imefanya vizuri kuliko nyenzake au kuliko nyingine. Tukianza na YouTube up to now, napenda kujuza tu kwamba ngoma ya Dodo kutoka kwa Alikiba iko pale kileleni kabisa, inashikilia namba 1 on trending na ina jumla ya views zaidi ya 2,800,000 ikiwa na wiki moja tangu itoke, huko ngoma ya Wana kutoka kwa Zuchu ikiwa na views 200,000, not 200,000 kumradhi, 2,100,000. Dodo ina 2,800,000 huku Wana ya Zuchu ina 2,100,000. So ukiangalia hapo, kifupi ni kwamba kwa upande wa YouTube ngoma ya Dodo kutoka kwa Alikiba imefanya vizuri au inafanya vizuri, iko namba 1 on trending nchini Tanzania. Then ngoma ya Wana pia ya Zuchu iko namba 2 on trending. That's why nikaamua kuleta feedback ya hizi ngoma mbili, cause ndo ngoma ambazo zinafanya vizuri na zinaendelea kufanya vizuri tangu kuachiwa kwake. Sasa naomba tuje kwa upande wa Boomplay, mniruhusu niende Boomplay pia tuangalie ngoma hizi zikoje koje, ngoma gani inafanya vizuri kuliko nyenzake, ngoma gani up to now imefanya vizuri. Twende upande wa Boomplay tuone ni ngoma gani imetisha. Kwa upande wa YouTube tumeona Dodo ya Alikiba imetisha, inaizidi views ngoma ya Wana ya Zuchu, mwanadada Zuchu pia iko number 1 on trending, huku ikifuatiwa na ngoma ya Zuchu Wana iko namba 2 on trending. Hongera sana Alikiba, hongera pia mashabiki wa Alikiba kwa kuifanya ngoma hiyo izidi kubamba katika mtandao wa YouTube. Tuje upande wa Boomplay. Uko Boomplay design fulani kama shilingi imepinduka hivi, na mtoto mdogo Zuchu ngoma yake ya Wana ina idadi ya wasikilizaji 100,000, zaidi ya wasikilizaji 100,000 up to now, huku ngoma ya Dodo ya Alikiba ikiwa ina idadi ya wasikilizaji au ile Wanaita kizungu number of streamers 80,000 peke yake. So ngoma ya Wana ya Zuchu imeizidi ngoma ya Dodo ya Alikiba idadi ya wasikilizaji katika mtandao huo wa Boomplay. So Zuchu amemkalisha Alikiba kwenye upande huo wa Boomplay. Ni miongoni mwa digital platform ambayo inategemewa na wanamuziki wengi sana kutoka hapa barani Afrika na duniani kwa ujumla. So ni mojawapo ya sehemu nzuri na sehemu ambayo wasanii wanajipatia riziki. Kwa wewe unapoenda pale kusikiliza ngoma yake au kudownload, ye pia anapata riziki. Wasanii wengi sana wanaitegemea right now Boomplay. So Alikiba amekalishwa na Zuchu. I don't know the reason behind, sijui watu wameipenda sana hiyo Wana ya Zuchu kuliko ya Alikiba au inakuwaje kuwaje, cause huko ndo namba zinavyosema hivyo. Kuna watu wanasemaga always number don't lie. I don't know kama wanasemaga kweli au basi ni porojo porojo na propaganda. Ngoma ya Alikiba unaweza ukaiona hapo Dodo, ina zaidi ya wasikilizaji au number of streamers 80,000, huku ngoma ya Wana kutoka kwa Zuchu ikiwa ina wasikilizaji zaidi ya 100,000 huko Boomplay. Ebane, hongera sana Zuchu. Bila shaka ni msanii ambaye anakuja kwa kasi sana kwenye kiwanda cha muziki wetu hapa East Africa. Hongera sana Zuchu, ni hatua nzuri na Mwenyezi Mungu aendelee kukupigania uweze kufika kule ambako wewe unapataka. Tuje kwa upande wa Audiomack, tumetoka Boomplay, tuje kwa upande wa Audiomack. Au hapa hapa ni mchomeke na msanii mpya wa Harmonize anaitwa Ibra, pia naye promo hii mkute, ni miongoni mwa wasanii ambao mimi nawakubali sana. Anajua kuandika, anajua kuimba vizuri pia, ila yeye hali si shwari kabisa katika mtandao huo wa Boomplay wala YouTube. Up to now ana wasikilizaji tu 1K peke yake, yani 1K inamaanisha 1000, huku Zuchu akiwa na wasikilizaji 100,000, Alikiba na wasikilizaji 80,000, yeye anaka 1K tu peke yake, yani wasikilizaji 1000. So yeye kidogo hali si nzuri, lakini huenda the day goes atafanya vizuri sana. Ni msanii ambaye mimi namkubali sana kuanzia uandishi, the way anavyoimba, anaimba kwa hisia sana, ni kipaji. Naamini kabisa siku za mbeleni atakuja kuwa msanii mkubwa. Asema hawa Zuchu wamemwezea katika promo yake imekuwa kubwa na anafanya vizuri sana. Twende kwenye upande wa Audiomack. Msanii kufikia hatua ya kupambana mpaka na Alikiba, ngoma yake kupambanishwa na Alikiba sio mchezo. Kwa upande wa Audiomack bana, Alikiba amemzidi tena Zuchu, so amezidiana. Alikiba amemzidi Zuchu, ngoma yake ya Dodo ina wasikilizaji up to now zaidi ya 122,000, huku ya Zuchu naizungumzia Wana ikiwa na wasikilizaji 115,000. So huko Alikiba pia akampita Zuchu. Dodo ya Alikiba imepita Wana ya Zuchu. Nimekuambia kwamba usiseme Alikiba kampita Zuchu kwa sababu Alikiba hawezi kushindana na Zuchu sasa hivi, ila Dodo ya Alikiba inaweza kushindana na Wana ya Zuchu. Kama nimetumia Kiswahili hicho before, naomba unisamee kwenye moja kati ya point hapo katikati, naomba unisamee. Huwezi kumlinganisha Alikiba na Zuchu, ila unaweza kuilinganisha Dodo ya Alikiba na Wana ya Zuchu. Nadhani nimeeleweka vizuri kabisa hapo. Nimekubali ya Ibra hali si shwari, kwa tuipambanishe tu Dodo ya Alikiba pamoja na Wana ya Zuchu. Nimeona leo hii nikuletee feedback au mrejesho wa ngoma hizo, ngoma gani imefanya vizuri up to now, ngoma gani haijafanya vizuri. Ukiangalia hapo kwenye hizo digital platform tatu ambazo nimezitaja, tukianza na YouTube, tukija Boomplay as well as Audiomack, ngoma ya Zuchu imeishinda Dodo ya Alikiba katika Boomplay peke yake, lakini Alikiba amempita katika Boomplay, not Boomplay kumradhi, amempita katika YouTube as well as pia Audiomack na digital platform nyingine nyinginezo kwa tutaziangalia siku zijazo, lakini ni mwanzo mzuri sana kwa Zuchu, haijawahi kutokea up to now. Ile EP yake ya Zuchu ina streamers zaidi ya 371,000 huko katika Audiomack. Pia ukija Boomplay ina wasikilizaji zaidi ya 216,000. Ni mwanzo mzuri sana, anafanya vizuri sana. Naomba nisiongee sana, nilikuwa nahitaji kukupa mrejesho wa ngoma hizo mbili kati ya Dodo ya Alikiba pamoja na Wana ya Zuchu. Kama nisiongee sana, jina langu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the
Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.